Machozi kuanza ndani ya moyo wake mpaka kutoka kwenye macho yake. Alafu nasikia nguvu kubwa ya Bwana mpaka kuishiwa nguvu na kuanguka chini akiwa analia sana. Mungu ananiambia amemwona jioni ya leo, na mkono wake ulio hodari unaenda kumtembelea. Amefika mwisho na amekata tamaa, amefika hatua haamini tena kama kuna kitu kinaweza kutendeka, lakini yupo Jehova. Akisimama ananyamazisha upepo, akisimama ananyamazisha zoruba, akisimama kuna jambo linatokea. Iende yabo ya mama, ieke ya gorobo sandarama, ieke ya go ya baba, rekeba ya go ya baba, ikonorobo saka ya ndarama, indelebele ya korobo sandarama, ikelema ya ndarabu ya ba ya kalaba, ikorobo ya ba ya ndelebele. Hallelujah. Rikaba ya ndorobo shikori mama, ikonaraba ya ndelebe kuya makalaba shike. Naona leo Bwana akitembelea watu kabla tuanze kuhubiri. Mungu sio Mungu wa utaratibu wetu. Mungu anaweza kuanza na mkono wake, anaweza kuanza na nguvu zake, anaweza kuanza kutembelea watu anamaliza na leo. Shekayande bebe ikolaya baba baba. Touch. Carry. Thank you, Lord. Thank you, Jehovah. Thank you for your power. Thank you for your anointing. Lord, hallelujah, hallelujah. Lord, hallelujah, hallelujah. Shikolindarababo. Mungu yu mwema, yu mwema. Ndani ya wiki 3, siku 21 kutoka sasa, ninaona mkono wa Mungu kutembelea maisha yako. Kuna baraka za kifedha kwenye maisha yako, lakini Mungu ananiambia nikwambie uwe mwaminifu kwake kwa zaka na shukrani yake, kwa sababu baada ule muujiza ninaona tena muujiza mwingine mbele yako. Baada ya miezi 2 kutoka muda ule, Bwana atakutendea jambo lingine, lakini kutokuwa mwaminifu itazuia ule muujiza. Lakini natamka juu yako upako unaovunja nira uwe juu yako. Mwache, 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 mwache. Msimzuie wewe Bwana, mwache, mwache, mwache wewe Bwana mtende. I feel your glory, I feel your power, I feel your presence. Jehovah, you are here. Mungu anaweza kukuona pale ulipo. Kuna kitu kinaweza kutokea pale ulipo. Naweza kutofika pale ulipo, lakini Mungu anaweza kufika pale ulipo. Shaikoriabo sakama. Holy, holy. Simama hapo ulipo. Utaweka hatua tatu mbele yako. Jitahidi kuweka hatua tatu. Tembea hatua tatu kubwa mbele yako. Tembea hatua kubwa tatu. Ya kwanza, ya pili, tatu. Na vunja mistari waliokuwekea. Na vunja mipaka walioweka kwa maisha yako. Na vunja kuanzia leo. Moja. Hallelujah. Narabushika. Hallelujah. Kusulubiwa kwako msalabani, Biblia inasema ulichukua hati iliyokuwa na uadui na maisha yetu ukaikongomea msalabani. Ulichukua utasa wetu, umaskini wetu, uchawi uliotutesa, ukasulubiwa msalabani. Hao wawili wainue tu mikono, mume na mke. Naona malaika wamewazunguka, naona malaika wamewazunguka. Wakati mwingine sitawawekea mkono, kuna kitu kitatendeka.
Bwana anaenda kurejesha maisha yako kiwango kingine. Ya pili, naona wamebeba mtoto wamekuja kwa madhabahu. Kuna jambo linaenda kutendeka, kuna jambo linaenda kutendeka. Lakini kitu cha tatu, ninaona daraja, lakini ile daraja naona ghafla imevunjika. Mungu ananiambia anavunja daraja iliyokuwa inakuja kwao kama madhabahu kwa ajili ya kuharibu maisha yao. Kuna kitu kinatendeka. Ninapoongea maneno haya, ninapoongea maneno haya, uwe mume wala mke, nguvu za Bwana zitakuwa juu yako. Nguvu za Bwana itakuwa juu yako. Kuna kitu kinatendeka sasa. Bwana anaenda kwa ukoo wao, Bwana anaenda kwa familia yao, Bwana anaenda kwa nyumba zao, Bwana anaenda, anaenda, anaenda kwa maisha yao. Kuna kitu kinatendeka. Ninaona funguo kwa mkono wa Mista. Ndipo Bwana ananiambia nikifungua hakuna wa kufunga. Are you Lord God Almighty? What is the Lord? What is the Lord? You are holy. Holy. Are you Lord God Almighty? What is the Lamb? What is the Lamb? Amen. Leo ni siku ya Bwana kwa ajili yenu. Leo ni siku ya Bwana kwa ajili yenu. Madhabahu iliyowapiga, madhabahu iliyowatesa, madhabahu iliyoinuka juu yenu imebomolewa, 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 imebomolewa. In the mighty name of our Lord Jesus Christ. Thank you. Sio kwa nini wengine wamekaa, sio mtazamaji. Bwana yuko hapa kwa ajili yako. Inua mikono ile juu. Sio kwamba nikifika pale ndipo Mungu amekutembelea. Mungu yupo pale ulipo, yupo, yupo, yupo. Ili niwaoneshe kwamba Mungu yupo. Ninaona watu 12. Naona idadi ya watu 12 watarushwa chini ya uwepo ya Bwana. Ninaona mkono wa Bwana kutembelea watu 12. Bwana ananiambia nimekuja kugeuza kisichowezekana kuwezekana kwa maisha yao. Nimekuja kugeuza kisichowezekana kuwezekana. Naona mkono wa Bwana juu ya watu 12, juu ya watu 12. Mahali ulipo, mahali ulipo, mahali ulipo, kuna nguvu za Mungu inatembea. Kuna mkono wa Bwana inatembea. Kuna mkono wa Bwana inatembea. Kuna mkono wa Bwana inatembea. Wengine nasikia miguu inatetemeka, inaanza, inaanza hapa. Watu wanaanguka walete hapa, wako 12. Wabebe, usiwainue, bebe jinsi alivyo, usimuinue, mbebe jinsi alivyo. Wako 12, nitawawekea mikono. Walete jinsi walivyo, walete jinsi walivyo. Wako watu 12, wako watu 12. Bwana ananiambia kuna kitu kinafanyika kwao sasa. Kuna kitu kinafanyika kwao. Kuna kitu kinafanyika.
Majesty, worship His Majesty, unto Jesus be all glory, power and praise. Majesty, be all authority. Kuna watu hata mume wako alikuwa mgumu kubadilika, Mungu anashughulikia hiyo swala. Kila swala iliyokuwa mgumu kwa maisha yako, Bwana anaingilia kati. Bwana anaingilia kati. Wote wanaokuja wasiondoke. Kuna wengine watakuja kwa sababu kuna kitu kinaondoka. Kuna wengine wataanguka kwa sababu utukufu ya Bwana ndio umewafunika. Utukufu ya Bwana ndio umewafunika. Utukufu ya Bwana ndio umewafunika. Bwana anaona mume wako, Bwana anakutana na mke wako, Bwana anakutana ule mtoto wako aliyeshindikana. Kuna mtu yuko hapa, naona Bwana anatembelea mtoto wako. Kuna kitu kinaondoka. Nguvu za Bwana litakugusa wewe, lakini haitakuwa kwa ajili yako, haitakuwa kwa ajili yako, itakuwa kwa ajili ya mtoto wako, itakuwa kwa ajili ya mtoto wako. Kuna kitu, kuna kitu, kuna kitu inatendeka. Kuna kitu, kuna kitu, kuna kitu. Hey, yeyote aliyekamata mtoto wako wakamweka gerezani, wakachukua mtoto wako wakasema tumempata, wakachukua mtoto wako wakasema tumempata, nimekuja na upanga wa moto. Naomba mic nyingine. Aha.
Mtoto ni wa kwako? Ni wa kwako huyo mtoto?
Wewe ndio uliyemchukua.
Mamake amesema
Aha. Wewe ndio umemchukua.
mtoto ni wako, ni wako, mtoto ni wako. Ni wako.
Nasema utamwacha leo.
Kwa maana mamake
Yesu alimfia msalabani. Yesu alimfia msalabani.
amefunga leo.
Nasema utamwacha leo. Umemfanya nini? Umemfanyia nini mtoto?
Mtoto wangu.
Umemfanyia nini?
Yule ni mwanangu.
Nasema umemfanyia nini?
Sio wa kwake.
Nasema umemfanyia nini? Umemfanyia nini mtoto? Umemfanyia nini? Na kuharibu kwa moto kwa jina la Yesu.
Nataka nimuue.
Unataka kumuua?
Nataka nimuue.
Nasema umemfanyia nini?
Nitamuua maana kamwacha nyumbani.
Nasema umemfanya nini? Umemfanya nini? Umemfanya nini mtoto? Umemfanya nini? Umemfanya nini? Umemfanya nini?
Naja na mume wake, mume wake.
Nasema umemfanya nini? Karabosha kayaba. Umemfanya nini? Nataja mpaka tatu, ongea haraka. Moja kwa jina la Yesu, mbili kwa jina la Yesu, tatu. Fire! Umefanya nini kwa mtoto? Umefanya nini? Ongea haraka. Kitu gani umefanya kwa maisha yake? Kitu gani umefanya kwa maisha yake? Ninateketeza ile kazi uliyofanya kwa maisha yake. Ninateketeza ile kazi. Ninateketeza, ninateketeza, ninateketeza. Hey, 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 hey. Fire! Toka acha maisha yake. Toka! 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 Kwa jina la Yesu. Tumwambie maneno haya Yesu. Haleluya. Usieshi kwa maisha yangu, usiyeshindwa, wewe ni Mungu. Usiyeshindwa, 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 usiyeshi. Mwambie hujawahi kushindwa, wewe ni Mungu. Usiyeshindwa, usiyeshindwa, Yawe, usiyeshindwa, wewe ni Mungu. Usiyeshindwa, usiye. Wanadamu watashindwa, bali sio wewe. Usiyeshi. Mwambie, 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 wewe ni Mungu. Usiyeshindwa na mahali hapa Maishani mwangu ninakutazama kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa, usiye haya, wewe ni Mungu usiyeshindwa, usiyeshindwa, shindwa, wewe ni Mungu usiye. Inua mikono juu, funga tena macho. Imefika hatua wewe umeshindwa, familia yako ameshindwa, mume wako ameshindwa, wazazi wako wameshindwa, lakini sasa ninaingiza kwenye maisha yako yeye asiyeshindwa. Ninaingiza kwa ndoa yako yeye asiyeshindwa. Ninaingiza kwa familia yako yeye asiyeshindwa. Ninaongea na baba moja aliye hapa, amefika hatua ameshindwa. Baba moja yuko hapa, amefika hatua ameshindwa. Alikuwa anafanya kazi mahali, ile kazi ilisimamishwa, lakini baadaye maisha yake inaelekea haina mwelekeo. Na maisha yake kama haina mwelekeo, amefika hatua ameshindwa, lakini naona mkono wa Bwana juu yake, naona mkono wa Bwana juu ya watu. Mungu ananiambia dakika hii anaingilia kati pale ambapo umeshindwa wewe, umeshindwa wewe, umeshindwa wewe, umeshindwa wewe, lakini yeye asiyeshindwa anasimama sasa, anasimama sasa, anasimama sasa, anasimama, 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 anasimama. Ndiyo Baba, ndiyo Baba, ndiyo Yesu, ndiyo Yesu. Mlete. Wakati naomba pale, nimeona imeandikwa hapa Isaya 43:18 mpaka 19. Biblia inasema usiyatafakari tena yale ya kale, usiyakumbuke tena mambo ya zamani, bali tazama, nitafanya njia nyikani na mito ya maji yatatokea. Mungu ananiambia amesikia kulia kwako, amekuja kukurejesha upya, kukuinua upya, kukubariki upya, kukutembelea upya. Oh, naona mafuta ya Bwana yakimwagika juu yako. Biblia inasema nira itavunjika kwa sababu ya mafuta ya Bwana. Naona mafuta ya Bwana yakimwagika juu yako, yakimwagika juu yako, yakimwagika juu yako. Rabababa sakaya baba, ikaya baba sakaya baba, kariandele bokuya basakaya. Umalize mwaka una ushuhuda, umalize mwaka una ushuhuda. Kuanzia mwezi huu Bwana akupe ushuhuda, Bwana akupe ushuhuda, Bwana akupe ushuhuda. Reposaka. This is my song. This is my story.
Leo naona mkono mkubwa wa Bwana tayari. Uwepo unapita, uwepo unatembea, uwepo unatembea. Oh, mlete ule binti, mlete ule binti, kuna kitu kinafanyika. Tuimbe sentensi moja mbili kama tunajua kwa Kiswahili. Bwana atakuheshimu. Maisha yako yamepita kwenye mitihani mingi sana. Toka umekuwa mtoto mdogo, maisha yako yamekuwa na changamoto kubwa sana. Maisha yako yamekuwa na changamoto kubwa, lakini naona mkono wa Bwana juu yako. Kuna kipindi, kuna maamuzi ulitaka kupata kwa maisha yako ukiwa bado kijana mdogo, lakini maamuzi yakuwa mazuri juu ya maisha yako, lakini Mungu bado alikuwa mwema juu yako.
Kidogo na mdogo, basi nikaacha.
Ukaacha mwaka gani?
Kwa 2012.
2012. Piga Yesu makofi. Piga tena Yesu makofi makubwa. Toka tumeanza sasa hivi wameshakuja, ndio mara ya kwanza. Mungu watu wote wamekuja la kwanza, naona tu. Mungu aliniambia 2012 nilipokuwa bado alikuwa anafanya kazi mahali na maisha yake yalikuwa na mwelekeo mzuri, lakini ile kazi iliachishwa hivi mwaka ule 2012. Toka wakati ule ameitwa zaidi ya mara tatu sehemu ambayo alijua kuna kamwelekeo, lakini haikudumu wala haikuwa na chochote inaendelea. Na toka wakati ule unapojitahidi kuinuka na kuanguka.
Ndio kabisa.
Lakini kuna tatizo, miaka zaidi ya 22 imepita, Mungu alikuwa anakuita mtumikie. Kuna vitu Mungu ananiambia kwa maisha yako, kuna wito ulikuwa unakuja ndani ya moyo wako, lakini kuielewa na kuisimama na kuifuata ni kwa ngumu sana. Mungu alitaka kutumie miaka mingi imepita. Wito ndani ya moyo wako kutumika. Wakati Mungu anakuja, sema hiyo sio kafanya vitu vingine. Mungu ananiambia una wito kumtumikia, utamtumikia, lakini pia atakuinua kwenye kazi. Ulivyokuwa pale, nimeona Isaya 43:18 mpaka 19.
Mungu ananiambia sikumbuke yaliyopita, anafanya jambo jipya na litachipuka. Ninakuombea kwa jina la Yesu, mwaka huu uimalize na ushuhuda, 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 uimalize na ushuhuda. Naombea maisha yako, pokea neema ya kufanikiwa na kupendwa na kuinuliwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mtoto na watoto wako na wakomboa kwa mwaka wa jina la Yesu. Kuanzia leo Mungu awe mwema kwa maisha yako, mkashuhudie mkono wa Bwana, mkashuhudie uwezo wa Bwana, mkashuhudie mkono wa Bwana, mkashuhudie uwezo wa Bwana kwa jina la Yesu. Mtu mmoja sema amen. Wakati namwombea naona amefungwa kamba mpaka miguuni kabisa, afu kuna mtu mrefu sana amesimama nyuma yake anamfuatilia. Kisha anavyoniangalia, yule aliye nyuma yake ataona moto, atapiga kelele, kamba zitakatika. Fire! Na kukamata kwa moto na kuleta hapa. Ninafunga. Wacha, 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 wacha. Wacha, wacha. Aliye popote kuna sauti ataitii. Na kamata miguu yako. Rudi hapa. Rudi hapa. Haraka. Rudi hapa. Na kukamata miguu yako. Fire! Rudi hapa. Njoo hapa. Alipiga magoti. Piga magoti. Nasema 1, 2, 3. Piga magoti. Piga Yesu makofi. Biblia inasema aliye ndani yetu ni mkuu kuliko aliye. Unaye Mungu mkuu, uliye naye Mungu mkuu. Biblia inasema mtu akimwambia mlima asipokuwa na shaka itatendeka, kwa sababu yupo Mungu mwenye mamlaka ndani yetu. Piga kelele, toka. Ulimpeleka baharini, ukampeleka makaburini, ukatesa maisha yake. Nasema chukua mizigo yako, binti sio wako tena, amenunuliwa kwa damu ya Yesu, amenunuliwa kwa damu ya Yesu. Kila mawe uliyoweka kwake, kila mawe uliyoweka kwake, kila mawe ya kukataliwa, kila mawe ya uzeeni, kila mawe uliyoweka kwake, chukua mizigo yako, chukua mizigo yako. Nasema kuanzia leo navunja mapatano kati yako na binti huyu, navunja maagano kati yako na binti huyu, navunja mikataba kati yako na binti huyu. Alichukua mizigo yako, nataka mpaka saba. Piga kelele, toka kwa jina la Yesu. Moja kwa jina la Yesu, mbili kwa jina la Yesu, tatu kwa jina la Yesu, nne kwa jina la Yesu, tano kwa jina la Yesu, sita kwa jina la Yesu. Aliamsho saba, piga kelele, toka saba. Moja, mbili, tatu, inakwisha, mwacha. Ondoa ulichoweka kwake, ondoa ulichoweka kwake, fire! Ondoa ulichoweka usoni mwake, ondoa ulichoweka kwake, ondoa, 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 ondoa. Moto ulioko kwa mikono yangu na kuwekea, pokea moto, pokea moto, pokea moto. Go. Amen. Piga makofi. Na kuweka huru kuanzia leo, na kuweka huru kuanzia leo, na kuweka huru kuanzia leo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, uwe huru kwa jina Haleluya. Ni furaha msana kwa kazi, akimaliza kazi unasikia usiku anaomba reka bobo shika ya. Ni furaha kubwa sana na uwepo wa Mungu inatawala. Bwana apewe sifa. Walete tutawaombea, tuwakabidhi kwa Mungu. Haleluya. Litakuwa jambo la kipekee. Haleluya. Hata alikotoka kwao walikuwa na maagano ya kwao, tuwatenganishe wasimone tena, wakimtafuta kwa skrini zao asipatikane tena. Nasema kwa jina la Yesu, wiki madhabahu yote itabomolewa. Wiki madhabahu yote itabomolewa. Wiki hii madhabahu yote itabomolewa. Kuanzia leo, kama kuna watu ambao hatuwajui, awe babu yetu, bibi yetu, nani, walifanyaka maagano na mizimu ili familia hii wasiolewe, wasiendelee, wasifanikiwe, na sisi tumekuja kwako kwa madhabahu yako, tunafanya agano kwa sadaka hii ili ufanye kitu kwa maisha yetu. Watoto wetu waishi mema, watoto wetu waishi mema, watoto wetu wasiongelee tena uchawi kwa ukoo wao, wasiseme babu yetu alikuwa chifu, bali waseme babu yetu alimtumikia Bwana na sisi tunaishi upenyo. Ninakwambia Jumapili hapa tutafanya agano na Bwana na kuna kitu kitatendeka kwa jina la Yesu. Ninakuombea dakika hii, chochote kilichoibiwa kwa maisha yako ikarejeshwe leo, ikarejeshwe leo, ikarejeshwe leo, ikarejeshwe leo, ikarejeshwe leo, ikarejeshwe leo kwa jina la Yesu. Kama umebaki tu na mume kama kakivuli tu, kumbe mume alichukuliwa zamani. Ndio maana akirudi kama yuko na